Application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Kwa kuanzia Mwijaku, wewe ni moja ya wasanii au watu maarufu ambao walichukua fomu za kugombea ubunge kwenye uchaguzi wa mwaka 2020 huu hapa wa sasa hivi, na kwa bahati mbaya au sijui tuseme kwa bahati, haujapata nafasi ya kuwa aliyechaguliwa kuwania hiyo nafasi kuiwakilisha CCM. Sawa. Wakati unapata mawazo ya kuchukua fomu ya kuomba ridhaa ya kuwakilisha CCM, ulikuwa na matarajio asilimia ngapi ya kupata hiyo nafasi?
Kwanza unatakiwa ujue kuwa Chama cha Mapinduzi kinampa nafasi mwanachama wake kuchaguliwa na kuchagua. Kwa mimi nimetumia sheria kama katiba inavyoniruhusu na umri ambao unaruhusiwa kuomba ridhaa ya kuchaguliwa na baadaye ridhaa ya kuchagua. Kuto kupata au kuto kufanikiwa ni jambo lingine. Mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuingia kwenye siasa. Nilikuwa napenda siasa tu kwa kuwa nyuma, lakini nikasema kwa mara hii hebu kwa niwe ndani ya siasa lakini niwe mbele kama wengine wanavyokuwa. Kwa hiyo nimejaribu kuwa mbele. Hii ni mara yangu ya kwanza na sitarudi nyuma. Kama wajumbe wanahisi wamenirudisha nyuma, yani wameniongeza spidi, kama nimekuwa na spidi basi nimekuwa na spidi zaidi ya 100 sasa.
Wajumbe wakati unaomba kula walikuwa wanakushangilia au ulikuwa unaona wanakupokeaje?
No, wajumbe toka naingia pale wananipa hope. Toka naingia getini wananipokea, wanakwambia wewe ndio chaguo letu tulikuwa tunakutegemea. Wewe ndio kijana ambaye tunaamini unaenda kutupa hope ya maisha. Wewe ndio kijana tunaamini maono yako na mambo yako unavyoishi unaenda kutuinua Kawe. Wewe ndio unakwenda kumwangusha Mdee. Wewe ndio unakwenda kuwa wanasema kigogo cha Chadema. Wewe ndio tunasema unaenda kuwa nguli wa kwenda kuibeba Kawe kuwa kama Toronto. Sasa hizo hope ziliweza kunipa nguvu ya kusema niinuke, lakini baada ya matokeo niliwageuka nikaambia wajumbe, ni nyinyi ndio tulikuwa tunaongea nje au ni watu wengine? Sawa? Na baadaye unatoka nje wanakuomba selfie. Wajumbe hao, naomba selfie Mwijaku, tukumbukane. Unajiuliza mbona unaniambia unanipigia kura hujanipigia? Kwa hiyo ndio tofauti ya wajumbe. Of course, lakini mimi nimependa wajumbe wamefanya kazi yao. Kwa sababu wao wanaaminika kwenye chama, ndio maana wamepewa nafasi, lakini pia utendaji kazi wa wajumbe na kuwa thamani yao kuonekana. Sasa hivi huwezi kuamini uchaguzi unaokuja, wajumbe, nafasi ya wajumbe itaombwa na watu wengi sana kuliko unavyodhania. Mimi nilikuwa najua kabisa siwezi kushinda, ila tu nilikuwa lazima nianze, kwa sababu huwezi kupata tatu kabla hujaanza sifuri. Wenzangu wote walishazianza sifuri, sasa ulikuwa wakati wangu mimi wa kuanza sifuri. Na ndio maana umeona kwenye speech yangu, itafute speech yangu wakati wa kuomba kura. Sikuomba kura kwa sababu najua kura siwezi kupata kwa wajumbe. Nilichoambia wajumbe, hili jimbo la Kawe gumu na tunataka lirudi ndani ya mikono ya CCM. Tusifanye makosa ya miaka yote tunasimamisha mtu ambaye hakubaliki. Nikawaambia mchagueni yule mnaona anafaa.
So, na kwenye uchaguzi wa wasanii mlikuwa wengi sana sana, na mpaka inaonekana sasa wengi hamkuwa serious. Sawa, nikikutoa wewe kwa serious, nani mwingine alikuwa serious? Msanii gani mwingine alikuwa serious?
Mimi nafikiri mtu yote aliyokuwa na nia ya kuchukua fomu yuko serious, kwa sababu wewe uko tayari kupoteza shilingi 100,000 uipoteze, basi bora ungepeleka msikitini au kanisani. Kwa mimi naamini watu wote walikuwa serious, ila tu mtu kutokana labda wewe ulivyomzoea ndio unaweza ukahisi haipo serious, lakini mpaka unasimama unajaza, kwa sababu ile fomu kuijaza inahitaji utulivu. Kwa hiyo kama mtu alipoteza muda, alijaza fomu, alienda kuchukua fomu akairudisha ndani ya muda mwafaka, yani aliambiwa kama saa 10 kamili umesharudisha, basi na akarudisha ndani ya saa 10 kamili, it means alithamini, alikuwa na serious. Asingekuwa serious angeacha. Kwa hiyo alijia kila msanii aliochukua mimi aliochukua na fomu, naamini alikuwa anaomba ridhaa katika nafasi aliyoitarajia. Ila kuto kupata ni funzo kwetu sisi. Tumejifunza kuwa binadamu unatakiwa ujiamini wewe, usimwamini mtu mwenzio.
Okay. Sasa okay, kwenye userious hapa hapo tukimzungumzia mtu kama Steve. Steve mara ya kwanza kabla mchakato haujaanza alitangaza atagombea, ataomba ridhaa ya kugombea Iringa mjini. Lakini baadaye tena tukamwona anataka fomu Kinondoni. Baadaye tena akarudi Iringa mjini. Hapo una upimaji userious wake kwa mtu kama huyo anayemama?
No, unajua kipindi cha, unajua mimi kifano mimi siwezi kumshangaa, unajua kuna mahitaji ya watu.
Kuna watu wako, mimi nilikuwa naomba na wazee wa Kazuramimba, lakini baadaye wazee wakawe Kigoma waliniomba nikagombee, lakini baadaye hapo hapo nikaombwa na wazee wakawe, bwana kijana chukue, tunataka damu ambayo itapambana na Halima.
Kazuramimba ni wapi?
Kwa hiyo hata yeye pengine kuna wazee walikuwa wanamuomba, wanamuhitaji. Kwa ule uhitaji akawa anasumbuka, niende huku au niende huku, niende huku au niende huku, niende huku. Kwa mwisho wa siku akajitathmini, akaamua kufanya maamuzi, wacha niende Iringa. Si dhambi kusema labda ulitamani huku, ndio raha, ndio ujue kuwa chama kimejengwa, chama kimetengenezeka, chama kimejibrandi. Kwa kila mtu anatamani kuwa sehemu ya historia ya maisha haya ya awamu ya tano. Hata mbuyu haujakuwa siku moja. Ulianza kuwa mchicha, ukapanda, ukapanda mpaka ukawa mbuyu mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini mwanzo wa jambo lolote lazima uanze na sifuri. Huwezi kuanza na moja, huwezi kuanza na mbili, huwezi kuanza na tatu. Kwa sababu sifuri yenyewe ni moja. Kwa hiyo mimi nimeanza kwenye awali sifuri. Kwa hiyo si dhambi kwangu. Mimi nimefurahi kwa sababu nimeanza kujua siasa ikoje. Siasa inataka nini, siasa haitaki nini. Nimejua wapi upite, wapi usipite. Kwa hiyo nimepata elimu kubwa sana ambayo kwangu mimi ni faida. Mimi nimechuma. Sema kwa mtu uliokaa pembeni unaweza usijue nimechuma vipi. Lakini katika wakati nimechuma na nimejifunza kitu sana. Mwaka huu 2020 nimegain kitu kikubwa sana na I'm so proud by myself kwa sababu hatua nimepiga, alafu hatua nimeingiza kitu kichwani mwangu na kwenye familia yangu. Leo ukienda duniani kote, kwenye mashirika, makampuni makubwa, mamedia makubwa, watakwambia huyu Mwijaku alikuwa mgombea lakini hajafanikiwa. Kwa hiyo ni platform kwangu moja kubwa sana, na watu wasijue, wajue kuwa sijakata tamaa, yani kama nguvu imeongezeka maradufu.
Kwa hiyo mpango baada ya hapa ni nini? Kwenye uchaguzi ujao tutarajia kuona tena kwenye nafasi ya ubunge, au sasa hivi utashuka kidogo, utatafuta udiwani au itakuwaje? Plani yako ni nini?
Hapana, mimi huwa najiwazia makubwa, sijiwaziagi madogo. Mimi kwa nguvu nilikuwa nao, uwezo nilikuwa nao, akili nilikuwa nayo, nafaa kwenye ubunge ili niweze kuwasaidia watu wengi zaidi. Sio dhambi kusema nikiwa diwani, lakini sitaki kuwa diwani. Napenda niwe mbunge na sitachoka. Nakwambia dunia imeumbwa mpaka kitasimama kiama.
Subscribe Mwananchi Digital.